Tutaendelea mpaka mstari wa 28. Naomba kwa ajili ya mafundisho ya leo. Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu, mafundisho ya leo mkononi mwako. Umekuwa mwaminifu, umetulinda siku ya Ijumaa, tumeingia kwa ajili ya kuinua jina lako. Wapendwa wako na hitaji umeleta mbele zako. Baba, tunapohubiri lipite ndani mwao, wabarikiwe, watasema asante. Kisa kuleta ubaya na kemea toka. Kwa Yesu nimeomba.
Amen.
Tupate msomaji na somo.
Isaya 44 tuanzie mstari wa 24 tufike 28. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana, nifanye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kujiona ya kwamba wewe haustahili kuishi. Mungu anakutambua tangu utoto, tangu siku moja mpaka miaka ile uko nayo, na ako na tumaini vile wahubiri wanahubiri, ukinyenyekea ni sharti utafikisha miaka yako, ni sharti utapokea baraka yako. Ile baraka Mungu alikuahidi ni lazima utaipata ikiwa utakuwa mvumilivu na kunyenyekea na kutii. Mbingu na nchi yeye ndiye aliyeumba, anaitambua. Na we tangu tumboni ya, kuwa kwa tumbo ya mama yako anakutambua. Yale mateso unapitia anayaona, lakini tuko na siku anataka kuyatenda yawe mazuri. Utajisikia ni wewe ni mmoja kwa wale wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kutembea ukijihurumia kwa ajili ile shida unaona, kwa ajili usito unaona kwa ndoa. Wacha nikwambie, Mungu ako pamoja na wewe, hata kuacha. Yeye ako na spana zote za lile gari liko barabarani, spana siku. Mwanadamu tena ako na spana yake. Tuko na spana, tuko na pipe wrench, tuko na screw spana na tuko na alaniki. Haleluya.
Amen.
Makanika wanajua alaniki maana yake. Alaniki na mahali nati iko ndani kabisa, alaniki itaingia mahali pale mpaka itafungua. Haleluya. We kitu utaambia Mungu, hebu angalia kwa hizi spana zote na uangalie katika ndoa yako, alaniki iko ama hakuna. Ikiwa iko na alaniki, lazima hiyo nati itarekebishwa, mume wake atarudi kuwa mume wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuacha uteleze we aende kando. Mungu, wewe wakati unapika makoti, pika makoti umwambie Mungu, ulisema ya kwamba nataka kuishi mahali hapa na wewe umenileta hapa, tenda yaliyo mema niione na macho yangu. Haleluya. Kulalamika si kusuri. Sisi tunalalamika kila wakati, ndipo Mungu anaona ya kwamba wewe wakati unalalamika, wacha kuache ulalamike. Ama wakati unataka kunungunika, wacha unungunike. Lakini siku ya leo nakwambia, wacha kunungunika, wacha kulalamika, Mungu anakutambua.
Amen.
Ile damu inatembea kwako si ya mjomba wako. Ile damu iko kwa mwili wako si ya baba yako. Ni Mungu yule ameweka damu ndani mwako. Ikiwa ni magonjwa, ambia Mungu, hii damu yenye iko kwa mwili wangu imechakaa, hebu fanya service mwili wangu. Nitakuwa tu pneumonia, ni unaamuka unatembea. Lakini sisi ubaya wa Kristo tumeokoka, lakini kulalamika tuko juu. Sisi wa Kristo tunatendewa, lakini haturidhiki na kutendewa. Wakati Mungu anakutendea leo, anaanza kutendea mwingine, unaanza kulalamika, mbona Mungu umeniacha? Mungu hajakuacha, ako pamoja na wewe. Ukiangalia kwa wale watu wote wako dunia hii, wewe Mungu anakupenda. Unatembea, unakula, unaoka. Haleluya. Aha.
Nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Mungu anaweza kuangalia wewe uko kwa usingizi, lakini mtu anakulalia kwa wakanga, anaanza kuita majina yako, na Mungu naye anamtambua, anajua ya kwamba huyu mkanga anataka kuharibu mtoto wangu, na mimi sitamruhusu aharibu mtoto wangu, mpaka anachukua mkanga anamharibu kichwa, anaanza kutembea uchi. Haleluya. Wewe ushaona kwa mkanga akivaa suti? Haleluya. Ushaona kwa mkanga aking'ara?
Hata umpatie mafuta korokoro mzima ajipake, hawezi kujipaka kwa ajili hata akijipaka yeye alilaaniwa, ngozi yake ni chafu. Na wewe Mungu anakupenda. Hata ukiweka tu kidogo na ujipake, watu wanasema ya kwamba unakiringa, unajipaka mafuta. Ile damu ya Yesu Kristo aliyoweka ndani mwako wakati ulikombolewa ni ya dhamana kwa damu ya mkaka. Haleluya. Lakini sisi tunataka tu kila wakati kulalamika tu. Anakupea, unalalamika. Leo angala anasaidia mwingine, unalalamika. Wakati anakupea ni afya, unalalamika. Mbona hata naona tu mwili wangu. Mungu ndiye mwenye ako na spare part ya mwili wako. Haleluya. Wachana wale watu wanaongea juu yako, wale wanakudharau, wachana nao. Chukua akili yako, pea Mungu. Wakati unampea, yeye ndiye ako na kila kitu. Yeye ako na supermarket ya uzima, ya vyakula na hata ya kuwa na afya na furaha. Wacha watu wanafungua supermarket ya vyakula, lakini supermarket ya Mungu ni ya material ya mwili wako. Haleluya. Ni Mungu wakati ameamua, hakuna siku atakuacha. Hata ukilala chini, wewe lala mahali pale na unasema, Mungu ulisema tangu niwe kwa tumbo ya mama unanitambua jina langu ni fulani, na kujulisha jina langu ni fulani, nahitaji hivi, nataka hivi, nataka hivi, na uwe na subira. Mungu atakutendea. Haleluya.
Amen.
Naona wakati mnaingia kanisani mnakuja na hemu moja tu mnaenda kanisani, lakini mkifika mnaanza imani inaanza kushuka. Wacha niwaambie, we wakati unapanda pikipiki unaenda town, si unataka kufika Kakamega? Wewe kaa kwa pikipiki, omba wakati umekaa, Mungu nisaidie pikipiki inifikishe Kakamega town na nipate ile nataka na nirudi. Haleluya.
Amen.
Wakati unatoka nyumbani unapata kanisa limefunguliwa, wewe ingia ndani, uko free kuanza kuabudu Mungu wako, hata kuambia Mungu, Mungu nimeingia hekaluni hili, wachungaji wachaingia, lakini mimi nimeingia, anza kuongea na mimi lile hitaji na hitaji unitendee. Mungu hatakosa kutendea. Lakini sisi tunataka tuone karani, tunataka tuone pastor, tunataka tuone bishop, ndio tuwe na imani. Haleluya.
Amen.
Tangu uzaliwe ushaonako usingizi na macho hivi, lakini Mungu ni wa ajabu. Wakati kisa inafika, anajua tu kila mtu atalala usingizi, hata awe wazima akusumbue namna gani, usingizi ikifika atalala. Haleluya.
Amen.
Wakati wa kulala wewe mwenyewe unaanza tu pole pole, yaani sign fulani inakuja tu, hata unaweza weka mkono namna hii ushika hapa na unaanza kulala. Ulipeana pesa kwa Mungu ya usingizi. Hata wengine wanaangalia tu chini namna hii na mate inatiririka na analala. Yaani Mungu ako na design mzuri sana kwa mwanadamu. Vile anataka anakutendea.
Amen.
Wacha nikwambie, wacha waganga wakutafute, watafute njia zako, waseme utaoleka, utakuwa na mchumba. Mungu ndiye anapeana mchumba. Mganga hana mchumba. Haleluya.
Amen.
Kwanza mganga mwenyewe nguo yake ni viraka, zinaonekana tu viraka viraka. Ukiangalia uso wake imechakaa. Anakuuliza wewe unafanya wapi kazi? Ukifanya posta anajua posta iko pesa. Ukisema nafanya pesa anajua iko pesa. Wacha niwaambie nyinyi, rudini kwa Yesu, mwambie mambo yenu kwa upole, Mungu ako tayari kuwatendea. Angalia ule mtoto mpotevu mwenye alikuwa amepotea, ameomba mali yake na akaenda kukaa na nguruwe, lakini wakati Mungu alimgusa, sasa alirudi kwa baba yake.
Yes.
Nyinyi mmeotea, mmeingia kwa vitu ya ulimwengu, mnaanza kuongea ongea. Wengine mlisema ya kwamba sitaoleka, lakini kwa bahati mbaya umeoleka, hujaomba Mungu msamaha. Mungu anakuangalia anasema, si wewe ulisema hutaoleka, lakini umeoleka. Omba msamaha ndio ukae mzuri. Hautaki kuongea. Mrembe wote.
Mrembe.
Wazima? Mnanipata? Wengine mlipata ndoa kwa kufuata ndege. Ndege ikufanyie unabii. Wangapi wanajua ndege inaitwa Nangofia? Nangofia, elitehena. Nangofia inafanya namna hiyo, hey, unaenda huko. Ulioleka kwa ajili ya hiyo ndege utapata mateso huko.
Uliza ndoa Mungu wako mwenye amekutambua tangu tumbo ya mama yako, yeye ndiye ako na shughuli na wewe na mambo mazuri. Ikiwa ni biashara, uliza Mungu. Wengine waenda huku msituni wanaokota vitu ingine, hati wakiweka hapo hiyo vitu ndio waweke shilingi 100, alafu wataanza kutupa hapo polepole, ati hiyo ndio hazina yako. Wewe unachukua vitu ya msituni kuweka hazina. Ukitaka kufungua account enda Equity, enda KCB ufungue account yako. Mnachukua mnainamia vitu vinaanza kuharibu mali yenu, mnaanza kusema nimerogwa. Nani alikupeleka kwa mganga? Si ni wewe mwenyewe? Aha.
Niwarudishiaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, baraka inakuja kama ndoto. Hao watu unaona wote, wacha niwaambie, nyinyi mnalala usingizi. Mnalala usingizi mnono tena smart. Unatamani utajiri, wacha nikuambie, unaweza kuwa tajiri, uende ununue gari na hujatengeneza mahali utaweka hiyo gari, haulali usingizi. Gari ni kubwa, lakini unasema tu kioo, watapasua kioo ya gari yangu. Utalala kwa nyumba kweli?
Hapana.
Wacha nikwambie, vile Mungu amekupea ile kichache, kondoo we ilinde, mbuzi linda, gari linda, lakini tuko na vitu ngapi? Mbili yenye inafurahisha mwanadamu. Na hiyo tena imeweka signature ya kwamba mimi Simon Malenya nikilala hata pia naye italala. Kuku na ng'ombe. Haleluya.
Amen.
Mnanipata?
Yes.
Gari haiwezi kuja kuchinjwa kwa matanga, ghorofa itachinjwa kwa matanga, kuku ndio itachinjwa wakati nimelala. Nimeweka signature. Mhubiri hata ende kwa shimo na wewe, lakini ng'ombe itachinjwa itumike kwa matanga yako. Nataka kuambia wacha kutembea ukijidharau. Ukiona ya kwamba nimefika mwisho. Mipango ya Mungu ni pole pole. Wangapi washatengeneza matofali? Nani ametengeneza hapa matofali? Matofali unatengeneza ukipanga, utapanga tena kwa step, step by step, pole pole. Tena ikiiva ukitaka kutoa, utaanzia chini, utaanzia juu, utoe juu pole pole, ukiteremka pole pole. Ndio wamama wengi wanapasua makilasi kwa nyumba zao, wanapasua vikombe kwa nyumba zao, wanaanza kuchukua kikombe ya chini, alafu wakati inateremka inapasuka yote. Maisha yako usiipeleke hivyo. Maisha yako enda polepole, anza kutoa polepole mpaka utafika chini. Na ukitaka uende juu kupanga hiyo matofali, tena utaanzia chini kupanga polepole, ndio ikuje polepole polepole ikuje juu. Haleluya.
Amen.
Tena uponyaji ni hivyo. Ikiwa daktari amekupima, amekwambia uko na typhoid, utameza hii dawa saa 2, alafu hii saa 7 na hii saa 1 asubuhi. Ukifanya hivyo magonjwa itaenda. Lakini wanakuambia umeze moja na unameza 5. Haleluya.
Amen.
Unaweza simama.
Hapana.
Na wamesema ukitaka ukae kwa wokovu, chukua maombi ya kufunga, ndipo ushinde mwovu shetani. Wewe hutaki kufunga lakini unataka utendewe. Ufungi lakini unataka wakufanyie muujiza. Wakristo, rudini kwa magoti. Tuwe watu wa kutubu na kuomba na kufunga. Na Mungu naye wakati unafunga anakufungulia. Wakati watoto wako hawapati kazi, anza kufunga, utapata watoto wanaanza kupata kazi. Hata ndoa kama ni ngumu, chukua siku 2 ama 3. Ama mzee wako anakusumbua, siku 2 3, kaa mahali, ambia Mungu, na kesha kwa ajili ya ndoa yangu, na kesha kwa ajili ya watoto wangu, na kesha kwa ajili ya mwili wangu magonjwa. Mbona sikuponya? Wewe ushaona hapo daktari akienda kwa mgonjwa nyumbani? Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja kweli? Yes. Ushaona hapo daktari akienda kwa mgonjwa nyumbani? Lazima daktari, wewe uende kwa daktari na daktari atakuuliza tena, umekuja hapa kwa nini? Ndio uanze kujieleza mwenyewe. Wakati unaanza kujieleza, ndio atakwambia ikiwa ni tumbo. Haleluya.
Amen.
Mwache kujidharau nyinyi. Nyinyi ni kama wale tu. Wala note msibitali. Kanyoleshe inda hiyo ni mbilu alanga. Eh?
Na ndio huo khandi yetse mwinda nimbi, awatakwambia nyinyi endeni mlete kinyesi yenu tupime, ndio tufanye nini? Tuwatibu. Haleluya. Ndio akija nayo kidogo ataambia enda lipua kinyesi, leta kinyesi, tunataka tukutibu. Haleluya. Si mtakuwa tu nini size moja. Sasa wacha kutembea kwa njia unajihurumia, unasema Mungu ameniacha. Hakuna siku ya matibabu, itakuwa tu matibabu ya mwanadamu. Na siku ya baraka ni siku ya baraka ya mwanadamu. Haleluya. Mungu hatakuacha uteseke kupita kiasi. Mungu ako na sababu anataka kufanyia service ya mwili wako. Wacha kulalamika. Namaliza hivi. Kama wewe mwenyewe uliingia kwa uchafu ukarudi nyuma, rudia Mungu wako. Ambia Mungu wako mwenyewe, unajua vile ulianza. Nyinyi mnasumbua tu wahubiri, hata unifanyie unabii ndio. Wewe unajua tu ulitoka kwa ukachukua pesa ya biashara, ukaenda kwa mganga akakuambia leta shilingi 5,000 zitaongezeka baada ya wiki moja. Ukuja nitakuwa nimeleta dawa kutoka Tanzania ama wapi. Na ameenda hapa kwa fence amekata matawi matawi amekonga konga, unarudi unachukua hiyo. Na pesa amekula. Anakucheka wakati unapinduka unaenda. Sasa mapera tu, nimekonga konga mapera, ona vile huyu mjinga anaenda kuteseka. Haleluya. Na utateseka. Alafu unaanza Mungu ameniacha. Wewe ndio uliacha Mungu kaingia kwa njia mbaya. Turudi kwa njia, tuanze kufunga na kutubu, baraka zetu zirudi. Na wakati zinarudi, wakati unapata piga magoti tena, useme Mungu, nimepata baraka. Na hizi baraka naleta kwa madhabahu. Watu wengine wanaogopa kupeleka wakitaka kwenda kuleta vitu kwa soko. Badala uende uchukue hizo pesa, ukunje mzuri, uweke kwa bahasha, uambie mchungaji wako niombee, hizi pesa ni ya biashara. Sijui mnafikiria ukipeleka atatoroka naye. Anaomba wewe toa fungu la kumi weka pale, na hizi peleka kwa biashara. Usimuibie. Wakati unatenda yaliyo mema, muujiza inalipuka, unaona biashara inainuliwa. Lakini wako hapa umekuwa mtu kama jiwe. Na wakati unakuwa jiwe, Mungu anakuangalia tu uso wako. Mungu wa amani awabariki.